Shalom, karibu tena katika Kisa cha Nuhu, na leo tutaenda kujifunza kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 8 fungu la 8 mpaka la 12, na mimi nitasoma kupitia Biblia ya Habari Njema. Biblia inasema hivi: kisha Noa akamtoa njiwa apate kuona kama maji yalikuwa yamepungua juu ya nchi. Lakini kwa vile maji yalikuwa bado yameifunika nchi yote, huyo njiwa hakupata mahali pa kutua. Akamrudia Noa katika safina. Noa akanyoosha mkono wake akamtoa na kumrudisha ndani ya safina. Njiwa huyo akamrudia Noa saa za jioni akiwa na tawi bichi la mizeituni mdomoni mwake. Kwa hiyo Noa akajua ya kwamba maji yalikuwa yamepungua katika nchi. Kisha akangoja siku nyingine 7, akamtoa tena yule njiwa. Safari hii njiwa hakurudi kabisa. Tarudia fungu la 12. Kisha akangoja siku nyingine 7, akamtoa tena yule njiwa. Safari hii njiwa hakurudi kabisa. Siku ya leo tutaenda kujifunza uvumilivu katika wakati wa Bwana. Angalia, shauku la Nuhu lilikuwa ni shauku la kutoka katika safina. Lakini Biblia inasema ya kwamba Nuhu alisubiri. Ukisoma sasa katika fungu la 13, Biblia inasema Noa alipokuwa na umri wa miaka 601, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, maji yalikuwa yamekauka katika nchi. Noa akafungua kifuniko cha safina na alipotazama akaona kwamba nchi ilikuwa imekauka. Siku ya 27 ya mwezi wa pili nchi ilikuwa imekauka kabisa. Fungu la 15. Hapo Mungu akamwambia Noa, toka safinani, toka safinani, wewe pamoja na mkeo na wanao na wake zao. Angalia, Nuhu alikaa kwenye safina, hakutoka tu kiolelaolela. Unaona, Nuhu anatoka kwenye safina mpaka pale ambapo anaambiwa na Bwana. Nilikwambia ya kwamba kukaa ndani ya safina japo ilikuwa ni jambo la kumwokoa Nuhu, lakini halikuwa jambo zuri sana, kwa sababu Mungu hajatuumba tukae kwenye safina milele. Mungu ametuumba sisi ni watu ambao tupaswe tukutane na nature, tunapaswa tukutane na watu, tunapaswa kuwa watu ambao tunazungukwa na mazingira ya kila siku. Lakini Nuhu alikaa kwenye safina na shauku yake kubwa ni kwamba lini gharika inaisha, lini mvua inaisha, lini hii adhabu ni kama adhabu fulani, lakini ni wokovu Nuhu anapata. Lakini huku kukaa tu ndani ya safina kwenye vinyesi vya wanyama huku kunaisha lini? Lakini unaona Nuhu hatoki tu kwenye safina kwa sababu mvua imeisha, lakini mpaka maji yalipokauka, mpaka maji yalipokauka, Nuhu ndipo alipotoka katika safina. Watu wengi katika maisha tumekuwa kama Nuhu. Huenda pengine tulikuwa wavumilivu vizuri kabisa wa kuvumilia wakati sahihi wa Bwana, ule wa kututoa katika safina, wa kututoa katika tabu fulani. Niwapongeze na Mungu awabariki na muendelee kumvumilia Mungu katika mambo mbalimbali ambayo ameweza kutuahidi. Lakini huenda pengine tukakosa roho ya uvumilivu kwa sababu tunatamani tutoke ndani ya safina, tunatamani tupate hali fulani. Huenda saa nyingine umekuwa na shauku ya kutamani kupata mafanikio fulani ya kiroho, ya kukua katika Kristo. Umekuwa na shauku ya kupata mafanikio fulani ya kiuchumi, mafanikio fulani ya kijamii. Huenda saa nyingine ni mtoto unatamani sana uwe naye katika familia yako, maana hauna mtoto. Huenda saa nyingine unatamani uwe na mwenzi, maana bado haujapata mwenzi. Huenda saa nyingine unatamani uweze kupata kazi, na huenda ukao una haraka, unangoja, unawaza uweze kwenda lini. Lakini Nuhu anatufundisha kuwa na uvumilivu, kusubiri wakati wa Bwana. Unajua kwa nini? Moja, Nuhu Angelitoka nje ya safina kabla hajaambiwa na Mungu, angelikuwa amekwepa harufu ya vinyesi, amekwepa yale mabaya yote ya ndani ya gharika, tuseme mwanga mchache na vitu vinginevyo ambavyo tunaweza tukasema ni mapungufu ya kawaida ya ndani ya safina, angekuwa amevikwepa. Lakini mvua ingekuwa imeisha na gharika ingekuwa imeisha, Nuhu angekuwa amenusurika na gharika, angekuwa amenusurika na mafuriko, lakini angelitoka mapema kwenye safina angepatana na baridi. Na hivyo Mungu hakutaka kumtoa Nuhu mapema kwa sababu Nuhu angepatana na baridi na hivyo angekufa kwa baridi. Nikwambie mpendwa, saa nyingine yawezekana ukawa unahitaji kulipata jambo fulani na ukawa umeshinda hatua mbalimbali. Endelea kumsubiri Bwana atakapokuambia. Endelea kusubiri wakati wa Bwana utakaposema, kwa sababu unaweza ukakwepa gharika na ukapatana na baridi na ukauawa kwa baridi. Na hivyo imekuwa watu wengi tumekuwa tukitamani vitu haraka, tumekuwa tukitamani mambo kwa wakati ambao tunauona unaofaa. Sikiliza, wakati wa Mungu ndio wakati unaofaa. Sikiliza mambo ya muhimu. Mungu, wakati wa Mungu sio wakati wetu. Unaweza ukajipangia wakati wako wa kupata kitu fulani. Ni kweli ni jambo zuri na ni kweli utapata, lakini wakati si wa Mungu wakati wako. Endelea kusubiri wakati wa Mungu. Lakini Mungu anatawala nyakati zote. Mungu anatawala nyakati zote. Lakini Mungu ana wakati maalum wa mtu kupokea jambo lake. Katika Biblia kuna maneno mawili yanayohusu wakati. Moja linaitwa Chronos na pili linaitwa Kairos. Chronos ni saa kama 1, 2, 3, saa 4, saa 5, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Lakini Kairos ni ule wakati sahihi, appointed time, wakati wako sahihi. Kwa mfano, mama mjamzito ili ajifungue salama, ili ajifungue vyema, ni ule mwezi wa 9 wa kujifungua. Huo ndio wakati sahihi. Kwa hiyo unakuta saa nyingine kwenye maisha tuko kama mama wajawazito ambao wanatamani wajifungue lakini hawajafikisha miezi 9. Utazaa mtoto ila utazaa ni njiti. Ni sawa sawa na kuku ambaye ameyatamia mayai. Ukitotoa lile yai la kuku ambalo lijafikisha zile wiki 3 za kupata kitoto kifaranga kilicho kizuri, utapata yai viza. Na hivyo tumekuwa wengi tukiharakisha mafanikio yetu, tunakutana na maisha ambayo ni ya iviza. Ukiharakisha ndoa utakutana na ndoa ya iviza. Ukiharakisha biashara na kazi utakutana na kazi ya iviza. Ukiharakisha kitu fulani kwenye maisha utakutana na yai viza. Na hivyo endelea kuwa na moyo wa kusubiri kama Nuhu alivyosubiri wakati wa Bwana. Lakini kwa sababu ya kusubiri kuna faida kadhaa kadhaa kwa maisha. Faida ya kwanza ya kusubiri ni kwamba, faida ya kwanza ya kusubiri wakati wa Bwana ni kwamba utapatana na jambo sahihi wakati sahihi. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya kwanza ni kupatana na jambo sahihi na kitu kilicho bora. Faida ya pili, imani yako itaendelea kukua katika Mungu na utaendelea kupata nguvu wewe binafsi. Mungu anasema wamngojeao Bwana watapata mabawa na wataruka kama tai, watakuwa na uwezo wa kuendelea kuwa na nguvu hata wa kuhimili kile ambacho wamekipata, na watapata uwezo wa kukuhifadhi. Maana watu wengi tunapata vitu lakini hatuna uwezo wa kuweza kukuhifadhi. Ninajua mpendwa, kusubiri inaweza ikawa ni ngumu na inaweza ikawa inaumiza na inaweza isiwe nzuri na yenye kuzoeleka. Sasa ufanye nini wakati wa kusubiri? Ninasubiria kupata mtoto, ninasubiria kupata kazi, ninasubiria kupata ndoa, ninasubiria kupata cheo, ninasubiria kupata mali. Yaani ule wakati wa kusubiri, nini cha kufanya? Jambo la kwanza, tumia muda wako wa kutosha na mwingi na Mungu. Na hapa ni katika kusikiliza neno la Mungu kama ambavyo unafanya, ni katika kujifunza Biblia, Ni katika kujifunza vitabu mbalimbali vya kiroho, lakini pia ni katika kuomba. Endelea kusubiri katika kuomba, na unaweza ukaomba pamoja na watu wengine, unaweza ukajifunza habari na watu wengine. Jambo hili litakusaidia imani yako ikue na kupanda. Jambo la pili la kufanya wakati wa kusubiri, endelea kutuliza, kuwa na mtazamo uliochanya na kutuliza akili yako katika tumaini. Endelea kuwa na matumaini. Endelea kutumainia. Kutumainia ni nini? Ni kuamini Bwana atanishindia, ni kuamini Bwana atanitendea. Biblia tena imetuambia wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai, watakuwa na nguvu mpya. Tai huwa na tabia ya kusubiri. Kwa hiyo wakati wa kusubiri, kuwa na mtazamo chanya, usinung'unike, mimi nimengoja sana, mimi nimechoka sana kusubiria. Endelea kuwa na positive mind wakati unaposubiri. Jambo la tatu, wakati unaposubiri, endelea kumtumikia Mungu. Kama una nafasi mbalimbali za kumtumikia Mungu, we ni kiongozi, ni mchungaji kama mimi, ni mzee wa kanisa, ni kiongozi fulani kanisani, endelea kumtumainia Mungu wakati ule unasubiri. Lakini pia unaweza usiwe na cheo chochote, unaweza usiwe una kazi yoyote ya kumtumikia Mungu, lakini unaweza ukamtumikia Mungu kwa vipawa ulivyo navyo. Unaweza ukamwimbia, unaweza ukaonyesha roho yako ya ukarimu, yani unaweza ukaendelea kuwabariki watu wengine kadri ambavyo watu wengine wanavyozidi kubarikiwa na ile huduma ambayo Mungu amekupa ndani yako, ndivyo pia na wewe mtazamo wako chanya unaendelea kukua katika kumsubiri Bwana. Mimi nimejifunza katika hilo. Saa nyingine kuna mambo nimeyaomba na nimekuwa sijapata kwa wakati kwa sababu sijafika wakati wangu mzuri na wakati sahihi, lakini nimeona Mungu amewatendea watu wengine kupitia huduma ambayo nimekuwa nikiifanya, na hiyo imenifanya ikanipatia tumaini na mtazamo uliochanya. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa ulifanye wakati wa kusubiri kama Nuhu, acha maisha yaendelee. Yaani wakati unaposubiri usikate tamaa, usiahirishe kazi, usiahirishe mahusiano, usiahirishe imani. Endelea na maisha ya kila siku ya kawaida. Endelea kula, endelea kunywa, endelea kufurahi, endelea kuwa na marafiki, endelea na maisha. Acha maisha yaendelee. Wakati huo unaendelea kusubiri jambo lako kutoka kwa Mungu. Unaendelea kusubiri ule wakati sahihi kutoka kwa Mungu. Lakini pia kitu kingine cha kufanya wakati wa kusubiri ni kwamba endelea kutafuta cha kujifunza kupitia uzoefu wako wa kusubiri. Kuna kajambo fulani kako ndani ya lile jambo ambalo unasubiri, na hivyo endelea kupata mafunzo. Mungu awezekana anakufundisha uvumilivu. Mungu awezekana anakufundisha tabia njema, kwa sababu Mungu kabla hajakupa kitu anakupa kwanza tabia. Lakini wakati wa kusubiri, endelea kuandika na kujifunza mambo mazuri ambayo Mungu amekupa, yani reflect on God's goodness. Andika mambo matano, na ningependa uniandikie kwenye comment mambo matano tu ambayo Mungu amekutendea. Inawezekana unasubiria, labda nitoe mfano, unasubiria kupata mtoto. Hebu andika asante Mungu kwa ajili ya mume. Inawezekana unasubiri kupata kazi. Hebu andika asante Mungu kwa ajili ya elimu. Yawezekana unasubiri kupata cheo. Hebu andika asante Mungu kwa ajili ya kazi. Yaani ainisha mambo mazuri ambayo Mungu amekupatia. Lakini jambo jingine la kufanya wakati wa kusubiri, usitumie nguvu zako mwenyewe. Hebu angalia Nuhu, wakati anasubiri aliendelea kusubiri sauti ya Mungu. Na hii wakati watu wengi, na hii watu wengi imetugharimu. Wakati wa kusubiri tumetumia maarifa yetu, tumetumia nguvu zetu, tumetumia wanadamu wengine, na huenda tumetumia hata saa nyingine nguvu za giza, saa nyingine nguvu zisizofaa wakati wa kusubiri. Ni kwa sababu tumeona wakati unachelewa. Nikwambie, usitumie kwa nguvu zako, usitumie kwa mikono yako. Endelea kumsubiri Mungu mwenyewe kwa wakati, atafanikiwa. Kumbuka Nuhu aliambiwa na Mungu kwamba Nuhu, imefika saa sasa utoke safinani, baridi imeisha, hakuna mvua, hautadhurika. Nikwambie, Mungu hakucheleweshei kukukomesha. Mungu anapokucheleweshea anakupatia uwezo wa kuendelea.
kufurahia baraka zake. Mungu anapokucheleweshea, anaendelea kukupatia vigezo vya kuendelea kusubiri kile kitu kilicho bora. Mungu hajawahi kukukawia. Mungu hajawahi kukucheleweshea. Mungu hajawahi kukusubirishia ili kukuumiza. Kumbuka, Yesu aliwahi kuambiwa na mama yake katika Yohana 2 ule mstari wa 4, akaambiwa atende muujiza. Kisha Yesu akasema, nina nini nawe mama? Saa yangu bado. Nikwambie, wakati wa Bwana ukifika, hakuna atakayezuia, utapata unachokitaka. Lakini wakati wa Bwana usipofika, hakuna atakayelazimisha, halitatokea kama wakati wa Bwana haujafika. Mungu aendelee kukupa mtazamo chanya katika jina la Yesu. Endelea kubarikiwa na kipindi cha Nuhu. Ningetamani niombe pamoja nawe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ndio unayetoa nyakati na wakati sahihi. Kuna nyakati tunazozipitia ambazo ni ngumu, zinazotugharimu kusubiri. Tupatie mtazamo chanya na imani kubwa na wewe kwamba utaendelea kulitenda kwa wakati. Huenda pengine tumeharakisha baraka zetu. Tupatie moyo wa uvumilivu kama Nuhu, wa kusubiri wakati sahihi, ili hatimaye jina lako takatifu litukuzwe. Asante kwa sababu utaendelea kutupatia moyo wa uvumilivu na kusubiri katika jina la Yesu. Amina. Wanyama wote waliingia, tembo na simba na twiga pia, wote ndani salama tu, mlango ulifungwa na Mungu. Mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, walipona wanane tu.